Nachukua.
Simba bye bye. Simba bye bye. Simba bye bye. Simba bye bye. Leo rasmi. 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 Ulipotupa baba Haji Manara.
Namtumia sasa hivi.
Ulipotupa Haji Manara. Ulipotupa. Ulipotupo. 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 Ulipotupo Haji Manara. Umeona mpya muhi. Umeona hii baba? Umeona hii Haji Manara ulipotupo Zanzibar Unguja michezani Real 9 hapa.
Yes, mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com, ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, na this time na ripoti kutokea Michenzani kwenye maskani ya Real 9. Sasa niko na shabiki mmoja ambaye jana alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa majina hivi unaitwa nani kaka?
Bwana, kwa jina naitwa Kassim Said Kassim, lakini kwa umaarufu unanipata kwa Kapuya Jusa Kapuya.
Kapuya, wewe hapa ni mwenyeji au ni nani hapa Michenzani?
Hapa ni mwenyeji au unaweza ukasema hata ni makamu wa rais wa Imaskani hapa.
Bana. Na jana ile clip ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ulianza kurekodi saa ngapi ngapi hivi?
Kusema ukweli ile klipu ilikuwa kama mida ya saa 3:30 hivi, kwenye mida hiyo hapo hiyo. Time ya saa 3:30 hivi, 3 mpaka 4 kama sikosei. Baada ya kutoka tangazo tu kusema ukweli. Ndio time kama hizo.
Amkukaa sana.
Hatukukaa sana. Baada ya kutoka tangazo nusu saa mbele tumeenda kununua jezi mall pale Michenzani, tumekuja kuvaa.
Na wewe kaka, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid Salehe Bajuni. Kwa maarufu wangu naitwa Chido hapa Michenzani.
Wewe Chido. Chido. Wewe ni shabiki ambaye pia jana uliamua kuhamia kutoka Simba na kwenda Yanga.
Kutoka Simba kwenda Yanga.
Hivi ni sababu gani ambazo zimekufanya wewe utoke klabu ya Simba na kwenda klabu ya Yanga?
Ukweli kabisa sisi wapenzi wengi wa hapa maskani hii ya Real 9, wapenzi wa Simba na wa Yanga wamechanganyika. Lakini mpira kabisa tulikuwa hatufuatilii wa Tanzania moja kwa moja. Lakini kilichoshawishi maneno ya Haji Manara, anajua kumvuta mtu, anajua kumfanya Sapongi kuwa Messi, anajua kumfanya huyu kuwa huyu. Majina mengi yamekuja kupitia Haji Manara. Kwa hiyo tunajua vile vidokezo vingi tutavikosa. Kwa hiyo tumeamua kama sisi washabiki, tumeamua mambo mengi yanatokea. Kuna watu wanahama, kahama Messi Barcelona kaenda zake Paris. Kwa hiyo na sisi tumeamua kumfuata Haji Manara. Tuko kwa Haji Manara alipo tupo. Tunaamini sasa hivi Yanga itaenda kuchukua ubingwa kwa nguvu yoyote. Uwanja wa Mkapa utakuwa una nguvu zaidi kuliko hata hapo mwanzo.
Kabla hajaendelea mbele, kaka wewe ni sababu gani ambazo zimekufanya uhame klabu ya Simba kwenda klabu ya Yanga?
Sababu kaka ni hizo kwa hizo kwamba kama alivyosema mwenzangu mwanzoni hapo awali kwamba sie tulikuwa si wafuatiliaji sana wa mpira wa Tanzania bara, isipokuwa ni wapenzi wa Simba, lakini Haji Manara ametushawishi sana, ametushawishi na tumeshawishika tukawa wapenzi wa Simba kindakindaki. Nikikwambia kindakindaki, kindakindaki haswa, vitu vingi ambavyo ametushawishi yeye. Kwa hiyo mimi jana baada ya kuiona ile, akili yangu na moyo wangu ukarudi, nikarudi nikasema kutokana na hali hii sasa nitakwenda zangu kuipendelea Yanga. Madhali huyu aliyenishawishi sana niipende Simba, basi na leo naenda zangu kuipendelea Yanga.
Na wewe Simba ulianza kuishabikia muda gani klabu ya Simba?
Klabu ya Simba nimeanza kuipendelea miaka 7, 8, 10 mpaka miaka 7 mpaka 8 nyuma hivi. Lakini miaka 5 hii 6 nimezidi kuipenda kutokana na Haji Manara na ushawishi wake. Ana mambo mengi, ametushawishi vitu vingi. Kipaji, ana kipaji ambacho kilichokuwa watu wengi hawana. Ni hivyo Tanzania.
Ndio, tuanzie kwako kaka. Wewe huhisi mlichokifanya ni kumshabikia sana Haji Manara na sio Simba?
Amna, ni mapenzi tu. Ni mapenzi.
Kwa hiyo ina maana nyinyi mlikuwa mna mapenzi na Manara sana au Simba sana?
Tuna mapenzi. Tuna mapenzi manake mtu fulani ndo katufanya tuipende Simba. Mapenzi tulikuwa tunayo kwa Simba. Hatuwezi kukosa, tumenunua mpaka vingamuzi, tulikuwa hatuna vingamuzi. Sisi tulikuwa tunatumia Zanzibar Cable tu hapa Zanzibar. Lakini sasa hivi nyumba nyingi ukiangalia kuna Azam kwa sababu ya kufuatilia mpira wa Tanzania. Lakini mechi nyingi zilikuwa zikiangaliwa zinaangaliwa za Simba. Lakini naamini sasa hivi kuna mambo yatabadilika. Wewe angalia tu hichi kipindi hichi cha karibuni, mwezi mmoja mbele njoo tuulize tena maswali. Washabiki wengi watakuwa asilimia nyingi Yanga. Nakwambia.
Kwa hiyo ina maana kwamba kutoka kwenye damu kabisa kabisa wewe sasa hivi ni Yanga kabisa, mwananchi kabisa kabisa.
Yanga damu, mwananchi kabisa, daima mbele nyuma mwiko.
Labda ukitoa sababu ambazo zilizokufanya wewe uipende Simba, labda kwa sababu ya ushawishi wa Haji Manara, kitu gani kingine ambacho ulikuwa unaipendea kwenye klabu ya Simba yani?
Wachezaji wazuri.
Ndio.
Kulikuwa wachezaji wazuri, wana uongozi mzuri, wana manake sijui nizungumze vipi, lakini Haji Manara anakufanya hata kama manake kama usiku uone mchana. Manake kwa hiyo mapenzi yetu wametufanya kwamba atushawishi kwa kila hata kama atatuana atudanganya, sisi tuamini kwamba kitu ni kweli. Na yeye ndo ameufanya mpira wa Tanzania uwe juu zaidi.
Kwa hiyo wewe unahisi Haji Manara kuingia Yanga, unadhani Yanga unaiona wapi Yanga wewe?
Naiona mbali sana kwa sababu wachezaji watakuwa wanazidi kuwa na confidence sasa hivi. Wakisema kauli yake alikuwa akisema kwa Mkapa hutoki, utakuwa hutoki kweli. Manake Yanga ilikuwa kwa Mkapa wanakuwa uwanja wa kawaida kwao. Lakini Simba ukienda kweli, ukirudi tano ukienda tano. Kwa hiyo naamini sasa hivi kuna mambo yatabadilika. Dunia itaenda hivi, itayumba kwa mpira wa Tanzania. Niamini.
Yanga wewe unaiona wapi baada ya Manara yeye kwenda hiyo klabu ya Yanga?
Ndio, Yanga naiona kivyengine. Yanga inakwenda kubadilika. Yanga inaenda kuwa juu juu. Ni hivyo kaka.
Labda ni kitu gani ambacho ungependa kuambia mashabiki wa Yanga kuhusiana na Haji Manara?
Wa mapenzi wa shabiki wa Yanga waendelee kuipenda Yanga, tuwe kitu kimoja, wamsapoti Haji Manara kama alivyokuwa akisapotiwa Simba. Tuwe naye pamoja, tuwe naye na nguvu moja. Na sisi tunaamini kwamba tutakuwa naye pamoja Haji Manara.
Wako mashabiki ambao walikuwa wanamponda sana Haji Manara kwa kile ambacho amekifanya. Nyinyi kama mashabiki mnazungumziaje? Tuanzie hapa.
Huwezi kufika sehemu kama hukusemwa, kama hukutukanwa, kama hukufanya kitu chochote. Mimi naamini alichokifanya sahihi, kila mtu anaangalia maslahi yake. Sisi tunamsapoti. Mimi namsapoti kwa kila anachokifanya. Naamini atafika mbali. Ajitahidi, asiangalie nyuma. Twende tufanye kazi. Yanga iko juu Afrika, lakini tulikuwa tumezibwa macho. Sasa hivi tutajua ukweli wa kila kitu. Mimi nakwambia ukweli.
Kwamba namwambia Haji Manara asifufue makaburi yalotokezea nyuma, aloambiwa nyuma ya hivi ya vile, ayafukie, aendelee kufanya kazi na mashabiki watamsapoti kwa uwezo wa Allah. Tutakuwa naye pamoja. Hilo ndo la kumwambia. Nawaambia mashabiki wa aina zote mbili wawe naye pamoja. Yale ni maamuzi yake na ameenda kufata maslahi yake binafsi. Mimi namsapoti kwa kila hali Haji Manara. Haji Manara namsapoti kwa kila hali na mali, na tutakuwa naye pamoja. Mimi kama mpenzi ninayetokea kisiwani Zanzibar kutoka Real 9, namwambia kwamba nimetoka Simba, sijatoka peke yangu. Na wenzangu nyuma nao pia watafuatia. Na kuna siku nyingine nitakwambia uje ufike hapa maskani ya Real 9 kama mimi ninavyokuambia, kama ni makamu wa rais wa maskani ya Real 9, nitakuita uje uwashuhudie wapenzi wengine walotoka Simba kuja Yanga.
Na pia tunataka tuahidi kitu kimoja. Jumamosi kwenye siku ya wananchi tutakuwepo sisi Dar es Salaam. Tutakuja kuungana kabisa.
Bana. Hiyo si mchezo.
Hiyo sio mchezo. Jumamosi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah tutakuwepo Jumapili.
Jumapili.
Jumapili tutakuwepo uwanja wa Taifa kwenye siku ya wananchi. Tuko pamoja. Tanzania daima.
Labda kwa upande wa hapa Michenzani, mashabiki wa Simba nyinyi hawajawa mind kweli kwa kitendo mlichokifanya?
Hawezi kutumaindi, kila mtu anakula kwao, kila mtu anakula nyumbani kwake. Kwa hiyo ni mtu mapenzi yake.
Wakati mko zenu Simba, mnadhani Yanga ilikuwa inakosa nini ambacho sasa hivi inatakiwa ikipate? Impate Haji Manara au ipate wachezaji wengine au ipate nini?
Timu ya Yanga nzuri. Timu ya Yanga nzuri, lakini alikuwa anashindwa kupatikana yule mtu ambaye anaweza kuingarisha nje. Timu ya Yanga nzuri, na wao walikuwa wanashindwa kupata confidence. Unajua ukicheza na timu saa nyingine mtu anahisi yuko sawa sana yeye, lakini kumbe yeye ni mkubwa zaidi.
Kwa hiyo alikuwa anashindwa kupatikana mtu ambaye anaweza kuifanya kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaamini walokuwepo wakina Antonio Nugaz walikuwa wanafanya kazi vizuri, tunashukuru. Lakini Haji Manara baba lao,
Bana.
Haji Manara baba lao.
Hebu wathibitishie watazamaji kwamba wewe ni yule ambaye jana uliyesema kwamba unahama, yani unahama klabu ya Simba. Hem, tupe ile vibe jana ilikuwa vipi? Ulikuwa unasemaje?
Kulikuwa kuna klipu nyingi, ushanifahamu eh? Itabidi sasa hivi niwape nyingine kidogo, niwabadilishie ladha. Itabidi niwape kitu chengine sasa. Wakifahamu vizuri.
Ya jana ulikuwa unavua jezi ya Simba.
Simba bye bye, Simba bye bye. Ndo lilichokuwa kitu cha jana.
Hebu irudie tena, ulikuwa unasema?
Simba bye bye, Simba bye bye ndo kitu cha jana nilichokuwa nakiongelea sana kwenye ile clip yangu. Lakini leo acha niwape kitu chengine kidogo. Tumeipenda wenyewe pampa, chaguo letu wenyewe pampa, waacheni wasome namba we. Yanga mbele kwa mbele, tumekupenda wenyewe pampa, Haji Manara mwenyewe pampa, Mwenyezi Mungu akusimamie we, inshallah tuko pamoja na wewe. Haji Manara baba lao. Kapuya baba lao, Chido baba lao. Niseme tu chengine kwamba tunawaahidi wapenzi wa Yanga kwamba ndani ya maskani ya Real 9 tutatengeneza tawi la Yanga.
Karibuni.
Karibuni soon insha Allah, kwa uwezo wa Allah na kwa nguvu za Allah. Hilo ndo tunalosema. Haji Manara baba lao, Kapuya Jusa baba lao.
Bana, hizo ni tambo za mashabiki wapya wa Yanga ambao siku ya jana waliamua kubadilisha team kwa maana kwamba kutoka kwenye klabu ya Simba lakini vile vile pia kuhamia klabu ya Yanga. Niko na
Kasim Said Kasim, maarufu naitwa Kapuya Jusa Kapuya.
Bana, pia alikuwa na shabiki mwingine wa Simba anaitwa
Rashid Saleh Bajuni, maarufu wangu naitwa Chido.
Bana, kutokea hapa visiwani Zanzibar. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said Hamis, director wangu ni Tarik Habib.